Limadha
Habari za Maka, habari za Maka.
Maka, alhamdulillahi, nimerudi, nimejisikia fahari, lakini baada ya kufika Tanzania nikawa nimehuzunishwa sana na posti yako, na saizi nilikuwa nakufuatilia pia nimehuzunishwa.
Ndio.
You are my best friend, you are, yani wewe ni timu yangu mimi, lakini kone hili kiukweli nipo kinyume na wewe, na hata hapa wakati unazungumza unaenda Insta live, nilikuwa nakusikiliza ukakoti aya ya Qur'ani inasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad, lam yalid, hakuzaa wala hakuzaliwa, lam yalid walam yulad, kwa imani yako na mtu yeyote
Ahad Allahu samad lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Naam, Sheikh, wala hakuzaliwa, hafanani wala hafananishi. Sasa wewe wewe ukishaanza kunikatalia tu ukisema kwamba sio mwanamke, umemfananisha tayari. Sasa labda wewe unipe opinion yako ni nani sasa?
Ah, haya. Opinion yangu mimi ni hapa, ukishasema lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, Hakuna mtu akijua kiumbe chenyewe kikoje.
Ndio, lam yakul lahu kufuwan ahad.
Kwa hiyo wewe kitendo cha kusema Mungu huenda akawa mwanamke, mimi simjui Mungu yukoje, kwa nini umfanishe na mwanamke? Alafu pia katika imani yetu ya Kiislamu mwanamke.
Ah, nipe swali, nipe swali moja moja nilijibu sasa. Ukini, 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 ukinipa vingi sitakujibu.
Haya, twende hiyo, jibu hiyo uliposema.
Mhm. Sasa jibu li sawa. Sasa jibu liko hivi. Kwanza umesoma vizuri posti yangu na ukaielewa. Kwa unatakiwa usome ile posti uelewe.
Vizuri sana, sikukurupuka, nimesoma taratibu, nimesoma taratibu sana.
Nilichomaanisha sawa sawa. Nilichomaanisha, nilichosema ni kwamba pengine maanake
Huenda
Huenda
huenda kwa nafasi kubwa sana Mwenyezi Mungu akawa mwanamke. Kwa sababu gani? Na kwa sababu
Ndio,
sijapingana na kitabu vya dini vinavyosema kwamba Mwenyezi Mungu hafanani wala hafananishi. Posti yangu ikiendelea kusema hivyo, sipingani na vitabu vya dini vinavyosema kwamba Mungu hafanani wala hafananishi, kwa sababu vitabu vyote vinasema, tunaweza kusomea na aya kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
ndio.
Kwa hiyo nimetumia a human sense kwamba kwa nini wanaume tunajipa priority na kuamini kwamba sisi ndo kila kitu. Leo hii mentality ya kila mwanadamu anaamini akiwa anazungumza Mungu basi anahisi Mungu ni zee fulani, yani limekaa sehemu kama limlima hivi lina madevu. Kwa nini usiwaze Mungu ni kama mama fulani hivi? Kwa sababu ukiwaza mama at least ina make sense, kwa sababu production ya mwanadamu yeyote hatua kwa hatua inakamilika tumboni kwa mama. Kwa nini usiwaze hivyo? Kwa nini tujiwekee mentality ya kuwaza kwamba ni zee fulani limekaa sehemu? It's a chronic mentality, na ndio maana leo hii sikosoi, sijaribu kukosoa, lakini ukiangalia tu there's unfair. Yani kwa nini mwanaume uweze na uhalalishiwe kuwa na wanawake wanne ila mwanamke asiruhusiwe kuwa na wanaume wawili? Kwa nini? It's a colonic mentality. Kwa hiyo tumeaminishwa tangu tukiwa tunakuwa, ukienda kanisani, ukienda msikitini, Mungu Baba, Mungu Baba. Kwa hiyo tunaamini hivyo, na human beings kuna
Kuna kiasi cha ubongo wetu unafikiria. Ukifikiria more than that, unaonekana kichaa, unaonekana akili zako haziko sawa, kwa sababu leo hiyo kikao ukijiuliza kwamba okay, ukiwaza tu kwamba okay, tunaamini, mimi nawe tunaamini kuna Mungu, lakini sidhani kama kuna siku ushawahi kukaa ukawaza
hivi Mungu yani yupoje? Yani ko ni binadamu, kwa hiyo ni kiumbe cha aina gani? Malaika? Hapana. Ni jini? Hapana. Ni nini? Yani like okay, God. So we believe
there's God, lakini we never take a time and think about okay, yani ni vipi, yani ipoje? Kwa hiyo ukiwaza hivyo tu unapata fearness, unaona
acha niendelee tu. The same hata ukiwa unawaza kifo, ukiwaza kifo kwa muda, ukiwaza kifo ndani ya dakika 10, dakika 20, unasema ah bana, acha niendelee na mambo yangu bana, you get busy. Amna mtu ambaye anawaza kifo mpaka akamaliza kwamba kabla hujazaliwa ulikuwa wapi, ukishakufa unaenda wapi. It's a human, we've been programmed, na sio kwa ubaya. Usikute hizo program ndo zinasaidia dunia iwe sehemu nzuri ya kuishi.
Kwa mimi sijakataa vitabu vinavyosema, naomba unielewe. Sijakataa vitabu vinavyosema. Mimi ni Muislamu na naamini katika dini yangu ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu
Uislamu ndo umenifanya nikawa Rajabu. Matendo yote mazuri ninayotenda ni kwa sababu naamini katika Uislamu. Aha, na siwezi kubadili dini nikawa Mkristo, na namuhusia Mkristo yote usibadili dini kuwa Muislamu, kwa sababu Ukristo wako ndo umekufanya ukawa who you are. Uislamu wangu ndo umenifanya nikawa mimi nilipo hapa, nikawa Rajabu. Lakini sasa lakini sasa naomba nije, naomba nije, naomba nije.
Pointi yangu pointi yangu ngoja kabla hujaendelea.
Nilipozungumza kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa Mungu akawa mwanamke, nimetumia human sense, sijatumia kitabu. Sasa ukiniletea kitabu sasa Ukiniletea kitabu, tutaenda kwenye kitabu sasa.
Mimi sikupi kitabu ya, mimi sikupi kitabu na basi
Mimi nimetumia human sense kwamba upatikanaji wa mwanadamu yeyote kwa asilimia kubwa unafanyika kwenye mwili wa mwanamke. Kwa hiyo
Hata akili ya
mwanamke ana play pati kubwa kwenye upatikanaji wa mwanadamu yeyote, including mwanamke mwenyewe. Hata mwanamke anazaliwa na mwanamke mwenzie, mwanaume anazaliwa na
sasa hapo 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 hapo, kama umeamua kutumia human sense thinking capacity ya kawaida ya binadamu, pia umekosea. Thinking capacity ya binadamu, tunaamini binadamu tulianza kuwa manyani. Kwao labda ungeniambia unawaza hivyo, ungewaza kwa upande wa manyani, maanake tumeachieve, tumegrow, tukabadilika mpaka tukawa binadamu. Ungewaza kwa upande huo sawa, lakini sehemu unawaza yapo, ngoja nimalize.
Sasa funny enough, funny enough, funny enough sasa.
Sehemu unawaza yapo, ngoja nimalize, unanitoa sehemu unawaza yapo. Wewe umewaza kwa sababu umeangalia binadamu, mama anavyozaa, anavyobeba ujauzito, anazaa. Lakini hapo hapo kama ulikuwa unataka kuwaza kwa upande huu, ilibidi uwaze mwanamke ametoka kwenye ubavu wa nani? Maanake huwezi kumdogosha Mungu ukasema Mungu anafanana na mwanamke wakati mwanamke katoka kwenye ubavu wa mwanaume.
Sasa funny enough, funny enough sasa.
Kwa hiyo akili ya kawaida inabidi ujue kuwa Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo kama Mungu mkubwa, labda ungeniambia ungemfananisha labda na hafai kufananishwa kwanza, lakini kumwaza eti Mungu enda mwanamke, yani umemdogosha Mungu, yani Mungu ametoka ubavu wa mwanaume.
Funny enough, funny enough. Sasa hiyo ni narudia tena, it's a colonic mentality.
Wewe
Kwa nini wewe akitajwa mwanamke uone kama amedogoshwa? Yaani kwa nini nikimtaja mwanamke okay, kwa nini nikitajwa mwanamke okay, ngoja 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 ngoja, nakuuliza maswali mawili.
kwa sababu kwa sababu moja
Kwa nini ninavyotaja mwanamke uone kwamba mwanamke hastahili, yani kwamba umemdogosha Mungu? Kwa nini uiseme ni mwanamke? Hiyo ni colonic mentality, kwa sababu umekuwa umeprogramiwa hivyo kwamba mwanamke is the second a human being, mwanamume ndo kwanza, afu then mwanamke anafuata. Hiyo ni mentality ambayo umekuwa na kila mwanadamu yupo, yani you've been programmed. When you go out of that program, watu wanaanza kuona wewe akili zako haziko sawa. Yaani kwa nini useme wewe, mimi nikizungumza kwamba mwanamke Mwenyezi Mungu inaweza kawa ni mwanamke, uhisi kwamba amedogoshwa? Yaani wewe mwanaume unajiona ni nani na mwanamke unamchukuliaje?
Ah, sio nani, mwangalie maumbile ya mwanamke.
Number one, number one, number one, number one. Hicho kitu cha kwanza, cha kwanza, cha kwanza.
Ukimwangalia mwanamke Uki, ndi-
Lakini cha pili umezungumza, labda ungesema kwamba binadamu tumetoka kwenye manyani, lakini funny enough, hata kwenye manyani kuna nyani mwanamke na kuna nyani mwanaume pia. Kwa nyani mwanamke ndo anafanya production, maana kama ukiniambia kwa nyani mwanaume ndo anashika mimba, sawa, nitakubaliana na wewe, ila hata nyani mwanamke pia naye ndo anafanya production. Kwa hata kama tukiwa tumetokea kwenye manyani, still hata kwenye nyoka, still kwenye kuku, still kila sehemu mwanamke is the best. Kwa mimi kwa kutumia kigezo hichi,
Huwezi kusema hapana, huwezi kusema mwanamke the best kwa sababu historically au sisi ukitoa tu historically, angalia katika maisha yetu ya kawaida, changamoto anazopitia mwanamke na weakness za mwanamke.
ndio, ndio.
Kwanza katika mwezi ni vitu ambavyo vinamfanya asiwe competent. Kwa hiyo tayari mwanamke ni dhaifu kwa upande mmoja. Kuna vitu mwanamke ndani ya mwezi hawezi kufanya na kuna kitu mwanamke kazi fulani hawezi kuifanya. Kwa hiyo unapomfananisha na Mungu biologically unakuwa umemdogosha Mungu. Na kwa nini wewe ukaja upande wako ukasema watu wanaenda makanisani wanasema Mungu Baba, kwa hiyo Mungu ni mwanaume? Hapana, watu wamewaza ukubwa na superior ya baba kwa sababu wanasema mwanamke katoka kwenye ubavu wa Adamu. Ko wanafanya vile kuonyesha ukubwa, lakini hawafanyi vile kusema Mungu ni mwanaume. Lo, neno baba au neno mwanaume linaonyesha ukubwa fulani, na ndio maana kwenye nyumba hata kwenye maisha ya kawaida, wewe ukikaa tu mwanaume ndo anasei. Kwa nini? Hii ni biologically, mwanamke hawezi kumake decision kwenye maisha.
Sasa wewe unavyosema kwamba Mungu ana ukubwa na ndio maana tunamuita tunasema Mungu Baba, huoni wewe kwamba ndo mnamfananisha
Fananisha Mungu na binadamu.
Hatumfananishi, tumedhani. Wewe umemfananisha, umesema huenda akawa mwanamke. Sisi tumedhani ukubwa wa baba.
Sasa wewe umedhani, sasa wewe umedhani, na mimi unachonilaumu ni ikiwa na mimi nimedhani huenda ikawa ni mwanamke.
Wewe wewe umemdogosha Mungu unaposema Mungu huenda akawa mwanamke.
Kwa sababu gani?
Mwanamke ana weakness katika maisha.
Kwa sababu gani?
Mwanamke ana weakness. Mungu hawezi kuwa na weakness. Mwanamke ndani ya mwezi kuna matendo hawezi kufanya.
Mwijaku, naomba uwaombe radhi wanawake wote duniani. Naomba naomba waombe radhi.
Hapana, hapana.
No, sikiliza nikwambie. Naomba sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ehe. Mm.
Binadamu tumeumbwa tofauti. Mna mtu huyu anaweza kufanya hichi, huyu anaweza kufanya kile, lakini ukivitafsiri vitu vyote, sidhani kama kuna kitu ambacho mwanamke anaweza kukifanya, mwanaume anaweza kukifanya, mwanamke asikifanye.
Ndio.
Lakini ngoja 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 nimalize.
Vipo, vipo.
Sheikh, twende taratibu Sheikh, twende taratibu.
Mm.
Sidhani kama kuna
Kitu ambacho mwanaume anaweza kukifanya mwanamke akashindwa kukifanya, lakini kuna vitu ambavyo
mwanamke anakifanya mwanaume hawezi kukifanya hata kwa bahati mbaya. Yaani hata uwe trilionea, hamna mwanaume ambaye anaweza kushika mimba. Naomba unielezee vitu viwili tu ambavyo unahisi kwamba mwanaume anaweza kuvifanya mwanamke hawezi kufanya, then we take from there. Naomba cha kwanza, wewe unachohisi kwamba mwanaume anaweza kufanya.
Mwanamke Haya, mwanaume anamtia mimba mwanamke, mwanamke hawezi kujitia kumtia mimba mwanaume, au mwanamke hawezi kujitia mimba mwenyewe.
Ehe.
Mwanamke anamtegemea mwanamke ili apate
Hiyo production unayosema, mwanaume akikataa, hakuna mwanamke atashika mimba. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mwanamke ni weakness, ana depend, yeye ni
interdependent, anamtegemea uwepo wa mwanaume.
Sawa sawa sawa.
Hivyo vitu vyote, ngoja nimalize sasa.
Sasa
Hivyo vitu vyote
hicho cha kwanza umesema, na mimi naomba nikijibu hicho cha kwanza.
Haya.
Mwanamke anaweza kumpa mimba
mwanaume. Mwanaume anaweza kumpa mimba mwanamke, si ndio?
Mwanamke hawezi kujipa mimba. Kwa hiyo mwanamke ujanja wake wote wa production unategemea uwepo wa
Sawa sawa sawa, ngoja basi, ngoja
Ngoja ngoja ngoja ngoja ngoja ngoja ngoja.
mwanaume.
Sawa. Kwa mwanaume hawezi kujipa mimba mwenyewe, takiwa mpe mwanamke, si ndio? Ndio aweze kubeba mimba. Kwa mwanamke, mwanaume hawezi kujipa mimba mwenyewe.
Kubeba mimba, mwanamke
Lazima ampe mimba mwanamke.
hawezi kubeba mimba mwenye, lazima uwepo wa
Naelewa, naelewa, yaani mimi nimekuelewa.
uwepo wa zile
Shahawa za mwanaume kwake.
Swali langu ni kwamba swali langu ni kwamba mwanamke hawezi kupata mimba mwenyewe, lazima apate production hiyo unayozungumzia kutoka kwa mwanaume ndio aweze kupata mimba, si ndio?
Ndio, ndio.
Uko sahihi kabisa. Lakini pia nakuuliza kwamba je, mwanaume anaweza kubeba mimba mwenyewe, yaani akajipa mimba mwenyewe, au mwanaume anaweza akampa mwanaume mwenzie mimba? Haiwezekani, si ndio?
Haiwezekani, ni mwanamke.
Kwa hiyo sawa, kwa hiyo sawa, tukubaliane kwamba kwenye swala la kubebeshana tunategemeana, si ndio?
Ah, ah.
Mwanaume sasa utaki tena, utaki
Mwanamke ndo anabeba, mwanaume abebi. Yeye ndo anategemea, yeye ndo dependent mwanamke, kwa sababu mwanaume sisi hatubebi mimba.
Sawa sawa sawa, yaani mbona tunabishana kitu
We hata leo upate mwanaume afanye akufate, wewe utapata mimba? Hauwezi.
Sasa tunachobishana ni kipi? Wewe unazungumza kitu kimoja, unajua wapo watu wengi wanatutazama.
Wewe umesema, wewe unanibadilisha, unasema kuwa tunategemeana. Yeye ndo anategemea sisi, sio sisi tumtegemee yeye. Unajua mwanaume akichukua mbegu zake akipeleka kwa simba, simba anazaa.
Wewe
Nikizipeleka kwa nguruwe, nguruwe anazaa.
Mwijaku, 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 unajua this is very sensitive, this is very sensitive.
Nakusikia.
Na nataka tukiwa tunaongea tuongee kwa fact, tusiongee kama tuna yoyoma, kwa sababu tunabishana kwenye kitu kimoja. Umeniambia hivi mwanamke hawezi kubeba mimba.
Bila kupewa na mwanaume, na mimi nimekubaliana na wewe kabisa, lakini pia nikakwambia pia hata mwanaume hawezi kumpa mwanaume mwenzie mimba au kujipa mwenyewe mimba, lazima ampe mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo it means kwa kwenye production upatikanaji wa binadamu yoyote unategemea pande zote mbili. Uko sahihi kabisa, lakini sasa tushafanya upatikanaji sasa, sawa, mwanaume ndo amempatia mimba mwanamke, tukiwa tunakubaliana kwamba hamna mwanaume ambaye anaweza kubeba mimba. Kwa hiyo jukumu la mama mwanamke ni kubeba mimba, jukumu la baba ni kutoa
Kutoa, kufanya production ili mimba ipatikane. Lakini mimba sio mwanadamu. Sasa mimba ni mimba, sio mwanadamu, hajakamilika kuwa mwanadamu. Tunakubaliana na hilo au hapana?
Mimba ndio source ya hilo, sikubaliana nalo kwa sababu mimba, ujauzito ndio source ya binadamu.
Sawa. Sasa ujue mtu anaweza kuwa na ujauzito mwezi na akatoa, au miezi miwili na akatoa, sio binadamu tayari.
Sasa hiyo
Hiyo sasa si roho ya mtu, uuaji wa mtu huo, tena utaingia kwenye mamlaka ya mtu kwenye uuaji wake.
Ni fact. Kwa hiyo ina maana mwanamke anatakiwa awe na roho nzuri, aridhie, apitie mateso miezi 9 ndo mwanadamu apatikane. Kwa hiyo hata baba ukimpa mwanamume, nisikize Mwijaku,
Nani na nani alokuambia
hapo hapo,
subiri
Subiri saa, subiri, subiri, subiri basi Mwijaku.
na nani alokuambia miezi 9 ni mateso? No, unataka kukimbia. Nani alokuambia miezi 9 mateso?
Subiri basi, subiri basi, subiri kwanza.
Nijibu hicho kwanza. Alokuambia miezi tisa mateso nani?
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba baba ukishafanya production na mama akapokea, lakini pia mama anatakiwa aridhie kwamba bwana, hii mimba nikiamua natoa au na miezi.
Ndio.
Kwa hiyo ni maamuzi yake sasa, ni maamuzi yake, akip apatikane mwanadamu au atoe asipatikane mwanadamu.
Ehe. Au awe muuaji, na wauaji tunao.
Ndo narudi pale, sawa sawa, hey, ndo narudi pale pale kwamba a human being, Mungu alotuumba sisi kwa asilimia kubwa ana mahusiano makubwa sana Au anaweza akawa ni mwanamke, kwa sababu mwanamke ndo ana make decision binadamu apatikane au asipatikane, according to ulichokisema, according to ulichokisema.
Huwezi kumake huwezi kumake decision. Ngoja nikwambie, mwanamke huwezi kusema biologically kikiingia ujauzito utakii kutoa.
Kingine, okay, Mwijaku, Mwijaku,
Hata mfano wewe hapo, wanaume wanaume wanaojibadilisha kutoka kwenye wanaume kutoka kwenda kwenye wanamke wanafanya vile ni makosa.
ah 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 ah,
Kwa hata mwanamke akisema atoe mimba ni makosa, anajipa laana, anajipigia maamuzi.
kweli kabisa nakubaliana na wewe.
Kwa hiyo kusema kutoa kutoa au kukipu ujauzito sio yeye, ni Mungu ndo anaamua huu ujauzito uwepo.
Sawa sawa sawa, mi nakubali.
Hakuna mwanamke anaweza kusema ujauzito unataka mtoto azae. Who is she? Hamna anaweza akasema hivyo. Ni Mungu anaamua huyu mtoto atakuwa mwanaume. Kwa nini mwanamke ajui mtoto ni mtoto aina gani? Watu wanaenda kwenye ultrasound wanaangalia, wanaambiwa mtoto wa kike, lakini akizaliwa mtoto wa mwanaume.
Wewe unahisi mwanaume anajua? Wewe unahisi mwanaume anajua kwamba huyu mtoto na aina gani nilompa huyu mwanamke?
Eh? Ah, ah, hakuna anayejua. Hiyo ni siri ya Mungu.
Ni siri ya Mungu.
Ila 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 sosi ila sosi ya mwanamke uwepo wake ni mwanaume.
Nakubaliana na wewe kabisa, nakubaliana. Usi ah, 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 ah. Mwijaku, Mwijaku, nisikize Mwijaku, nisikize Mwijaku.
Mm.
Ujapo umenivuruga vuruga, ulishaingia kwenye mtego, ulishaingia ushaelekea kuamini kwamba kwa kiasi kikubwa kwa hiyo umekuja umevuruga vuruga.
Hapana, wewe unataka kujikuta kwenye mtego wa kupika.
Sasa nisikilize, tuongee kwa fact, kwa sababu hapa dunia nzima inatutazama na what we are talking is very sensitive.
Sawa.
Tunachozungumza ni very sensitive. Tunaamini kabisa wote sisi tunaumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini kupitia migongo ya wazazi wetu ambao ni mwanamke na mwanaume.
Ndio.
Kama ulivyosema, natakiwa mchango utoke kwa baba kwenda kwa mama, na mama upokea, akishaupokea inakuwa ni mimba, si ndio? Lakini swala kutoka kwenye mimba kufanya maamuzi kwamba hii mimba apatikane binadamu inakuwa ni jukumu la mama tu peke yake, na ndio maana akitoa sikiliza, sawa, Mungu kazi yake ni kuumba, lakini kuna binadamu pia.
La Mungu sio la mama. Ndio hiyo, ndo Mungu anaumba kupitia binadamu.
Mwijaku, nisikilize, Mungu kazi yake ni kuumba, si ndio? Kwa hiyo kwenye kuumba ndo maana kuna watu wanaua, ndo maana kwamba bwana, ukiua ukitoa mimba ni dhambi, utachomwa kwa sababu umeua, si ndio?
Yeah.
Lakini pia ni jukumu lake sasa mama kwamba okay, mimi niko tayari ku accept hiyo dhambi. Akiaccept hiyo dhambi akupata kuwa na mwanadamu tena. Kwa kiasi kikubwa Mwenyezi Mungu anamwamini mwanadamu, anamwamini mwanamke, ndio maana amempa hilo jukumu, si kama unanielewa. Kwa hiyo ni jukumu la kusema bwana, leo Mwijaku apatikane, azaliwe asizaliwe, alikuwa la mzee Mwemba, alikuwa ni mama yako mzazi, alisema bwana, mimi na mimba.
Kuelewa.
Mateso aliyopitia, okay, tuseme mateso, tuseme furaha, ilikuwa ni siri yake yeye na Mungu wake, na Mungu wake.
Ndio maana
Hey.
Hapo hapo dini vitabu vikasema mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta kwa jasho. Umeona tofauti ya ye mwanamke kazi yake kupewa kila kitu.
Sasa ilivyo ni kwamba
Ilivyo ni kwamba hapana. Sasa hiyo ndo mentality, colonic mentality ambayo tumekuwa nayo, tumezaliwa nayo na mpaka tunakuwa nayo. Hivi kwa mfano Mwijaku, let's just make a normal sense. Leo hii wewe una maendeleo, unajisifia una maendeleo sana, lakini mi naamini kwa kiasi kikubwa maendeleo yako, ilikutolea tu mfano maendeleo yako wewe mwenyewe unakuwa unatuwekea hapa Instagram, unajua bwana, mwana mke wangu amenifanyia hivi, mke wangu amefanya hivi bwana, mke wangu ameshiriki kwenye hichi, ameshiriki kwenye hichi. Usikute wewe umeshiriki kwenye maendeleo yako 100%, mke wako ameshiriki 50%.
Lakini just imagine mke wako angekuwa amejengewa confidence tangu anakuwa, tangu yuko mdogo, kwamba wewe unaweza ukafanya 100%, ungekuwa na magorofa matatu sasa hivi. Uongo kweli? Kwa sababu kwa sababu Sikiliza sasa, sio hawezi, kwa nini asiweze?
Ah, Mungu sasa mwanamke hawezi.
Kwa nini aweze 50% kufanya?
Kuna kuna vitu mwanamke biological.
Anaweza, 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 lakini ni kwa sababu gani? Colonic mentality ambayo tumejengewa, huenda misingi yetu ya dini, huenda wazazi wetu, mababu zetu waliopita, tumejengewa kwamba mwanamke kuonekana ni extra human. Kwa mwanamke akisha
Kuwa na mwanaume anajiona amemaliza kwamba "Ah, mwanaume wangu atafanya hivi na mimi nitamsaidia tu vitu vidogo vidogo." Lakini imagine mwanamke wako angekuwa anajituma kama unavyojituma wewe, leo hii na yeye angekuwa anapita huku, anapita huku, of course ungekuwa na maendeleo mengi sana, tungekuwa tuko mbali sana, tungekuwa tuko mbali. Uchumi wako uliokuwa nao wewe, ungekuwa unavyo fight na mke wako angekuwa na fight hivyo hivyo, ungekuwa ni tajiri mkubwa sana sasa hivi. Unakubali ukubali?
Mwanamke kuna vitu hawezi kuvifanya biologically.
Kama nini?
Mungu haya, mwanamke itabidi abebe mimba.
Kama nini?
Akibeba mimba kuna kazi atafanya, ataenda leba saa ngapi atafanya hizo kazi?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo Mungu amemuumba hivyo kwa sababu kuna vitu vitamfanya asifanye kazi hizo. Atatafuta saa ngapi?
Sasa ngoja, hapana,
Mwanaume wewe kazi yako kutia mimba, then Mungu amekupa ule ule kwa jasho. Kwa hiyo wewe utakuwa sahihi kutafuta na kupambana. Mwanamke akiwa na ujauzito atabeba magunia, atakwenda kubeba Mzigo, atakwenda kufanya kazi.
hapana,
Tumbo hili hapa, anaingia leba, inabidi akae ndani saa ngapi atafanya uwajibikaji.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Okay, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie basi, ngoja basi, ngoja tuzungumze basi, tuzungumze sasa.
Kwa hiyo Mungu alimuumba hivyo mwanamke awe dependent.
Basi ingekuwa hivyo basi mwanaume asingeumwa. Wewe hujawahi kuumwa ukalazwa?
Ah, sasa kuumwa mara moja moja huko na wewe kuumwa tunazungumza tuna sasa unaleta vitu vidogo vidogo, unaleta vitu vidogo vidogo.
Kwani kuzaa, kwani mimba? Sasa Mwijaku, sasa Mwijaku zungumzi kwa tatizo, sasa Mwijaku zungumzi kwa fakti. Unapo sasa nisikize.
Mimi naongea kwa fact. Mwanamke akizaa twaje fact. Kila mwezi mwanamke lazima aumwe tumbo,
Sasa sikiza nikwambie sasa. Ngoja nikwambie sasa.
ataweza kufanya kazi?
Hapo ndo basi nisikilize sasa. Ndo ukitaka ujue kwa kiasi gani mwanamke ni special, na ndio maana nakwambia usijifananishe na mwanamke, kwa sababu mwanamke licha ya ubora wake wote, lakini kila mwisho wa mwezi lazima aende siku zake, lakini still ana make it.
Unajua unajua una, unajua hukumu ya siku zake.
No, tatizo Mwijaku, nikiwa nazungumza unanikatisha kama tunazungumza ubishi wa mpira.
Haya, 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 maliza, maliza, maliza na mimi niongee.
Nikiwa nazungumza, sikiliza fact hapa, tubishani mpira.
Haya, maliza, haya, maliza.
Sawa, iko hivi, colonic mentality zinatuaminisha na zimetufanya tuone kwamba mwanamke ni kiumbe wa pili baada ya mwanaume, na hiyo kwa namna moja ama nyingine inarudisha dunia nyuma. Tungekuwa tunaamini kwamba mwanamke anaweza kufanya chochote kama tunavyoamini sisi, kama ilivyo, tungekuwa dunia iko mbali sana na tungekuwa tuna maendeleo sana. Na hata mwanamke anapozaliwa anajua kabisa mimi nina jukumu la kuchange the world, natakiwa nifanye chochote ambacho mwanaume anaweza kufanya. Swala la kwenda hedhi mwisho kila mwezi ni kitu cha kawaida. Mwanamke anaingia hedhi siku zake, lakini pia sio anafanya kazi. Swala la kuwa na mimba sio kwamba mwanamke anakuwa na mimba miaka yote. Mwanamke anakuwa na mimba miezi 9, anashika mimba, anajifungua, anazaa mtoto, tena anaendelea. Mnapanga, mnalea mtoto, amekuwa miaka 3 4, mnakuwa na mtoto mwingine. Sio kwamba akishika mimba anakuwa anashika mimba ndo forever, ni uongo. Hapana, hiyo hivyo. Ni sawa tu na sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza.
Katika mwaka miezi 9. Haya,
Ni sawa tu na mwanaume leo hii unaweza ukawa una afya bora na familia inakutegemea, lakini ukapata tatizo ukaumwa. Unavyoumwa unakaa, kuna watu wana familia zao wanaumwa, wanakaa hata miaka 2 wako hospitali, wanahangaika mahospitalini wanaumwa, si umenielewa? It's the same tena, afadhali hata mwanamke ambaye ugonjwa wake anakuwa anaupangilia, bwana, sasa hivi nataka nishike mimba tuzae mtoto. Mwanaume anapata ugonjwa, unaweza ukapata ugonjwa wa dharura. Wewe Mwijaku unaongea hapa kwa sababu ni mzima, unaweza ukapata ugonjwa wa dharura. Mwanamke wako mimba tuwezi kuhesabu kama ni ugonjwa, ni ugonjwa ambao anapanga kwamba unajua nini, sasa hivi tuongeze mtoto, kwa atapanga kazi zake, bwana, sasa hivi najisikia kuzaa, tuzae mtoto. Kila mwanamke yote na anaishi na mwanaume ambaye yuko na akili timamu. Colonic mentality zinatufanya tuamini kwamba mwanamke ni kiumbe ni second, lakini kiukweli kabisa kama Mungu sio mwanamke as my human being opinion no share, basi kutakuwa kuna siri nzito sana between mwanamke na mwanaume, na mi naamini kabisa walioleta hii mentality wanaijua hiyo siri, lakini sisi binadamu tumeumbwa selfish, inategemea tuna anayoshia kwenye mpini kwa wakati huo, sio kama unanielewa vizuri.
Ah, niruhusu na mimi niongee sasa. Na mimi
Walijua, ngoja sijamaliza, sijamaliza.
eh,
Jua kabisa, na ndio maana leo hii kama kwenye dini yetu ya Kiislamu, I'm sorry, sitataka kuingia sana mambo ya dini, najaribu kushare tu my opinion, lakini ameruhusiwa mwanaume kuwa na wanawake wanne. Ukiangalia kwenye wale wanawake wanne, kwa nini wanne? Uweze kuwa na mfupi ukitaka, uwe na mrefu pia ukitaka, uwe na mwembamba ukitaka, uwe na nene. Kwa hiyo umejitosheleza. Swala la rangi mweupe na mweusi inategemea tuna culture, nature ya sehemu uliopo, tegemea nature uliopo. Ukiwa Afrika, ukiwa Europe, mambo bana, nataka mweupe ni
Weupe rangi yatoka tu natural cup, lakini wanne manake ni mrefu mmoja, mfupi mmoja, mwembamba mmoja, mnene mmoja.
Sio tano wala sio watatu, ni nne hiyo. Hii nimepigwa hiyo kwa mwanaume.
Niruhusu na mimi niongee, niruhusu na mimi niongee.
Eh, ana- sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza. Kwa hiyo sasa nimetumia very human sense kuangalia tu kiasi gani huenda, ndio maana nikasema pengine kwa kiasi kikubwa, pengine maanake ni labda, huenda ikawa Mungu ana mahusiano ya karibu kabisa. Kama Mungu angekuwa binadamu, ningesema basi ni mwanamke, si kama unanielewa. Sasa na wewe nakuruhusu uongeshe, naomba ujibu.
Nimekuelewa. Naomba nijibu hoja zako. Haya, ngoja nijibu.
Sawa.
Nianze hoja yako ya mwanzo kusema kuwa mwanamke ile imeumbwa kuenda leba kufanya nini, Naye mwanaume pia unaweza ukaumwa, sawa. Umesema mimi naweza nikaumwa, lakini namna mwanamke, kwa nini Mungu alisema mwanamke ni kiumbe dhaifu, ambaye ni mwanamke ni mtu ambaye Mwanamke anamtegemea mwanaume.
Mwanamke nini?
Kwa dini yangu mimi, mwanaume kuna vitu, mwanamke kuna vitu hawezi kuvifanya, manake ana udhaifu.
Mwanamke nini? Hebu rudia tena, rudia tena, rudia. Mwanamke nini? Ah ah, wewe umesema Mungu amesema mwanamke ni nini? Kiumbe dhaifu.
Ah, sio Mungu. Mungu mwenyewe amesema arrijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, manake mwanamke hawezi kujiongoza mwenyewe, ni dhaifu. Kama huwezi kujiongoza, manake ni dhaifu. Kwa hiyo ninapokwambia ni dhaifu, arrijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, manake kama huwezi kujiongoza una udhaifu, na huo udhaifu mwanamke Mungu amemuumbia.
Unasemaje?
Tunakuja kwenye kuumwa, kuingia leba miezi 9. Huwezi kusema tu nitaamua sasa hivi nitaingia leba, ukitoka leba kuna uzazi. Umenielewa? Hizo ni zote activities za mwanamke.
Unajua una,
Ngoja nimalize. Wewe uliongea nilinyamaza. Ngoja nimalize.
na umenihuzunisha sana,
Ngoja nimalize ile ya kwanza. Ngoja nimalize. Nakuja pointi yako ya pili.
umenihuzunisha mno.
Mimi nafuata aya. Pointi yangu ya pili, wewe umekufuru.
Eh,
Umekufuru kwa sababu tayari umeanza kuchambua uumbaji wa Mungu. Wewe kama mtoto wa Kiislamu inabidi utoe shahada tena kwa sababu umeanza eti, ngoja nimalize.
yaani kwamba ni
Wewe umekufuru kusema huenda Mungu akawa mwanamke. Kwa nini umemfananisha Mungu na kitu ambacho kina changamoto ambacho hakiwezi kujiongoza? Ni kosa umefanya. Kwa hiyo wewe hapo tayari ukimchunguza umeweka dhana ya kumchunguza Mungu kwa imani yangu, manake huamini hata sheria alizokuweka. Kwa hiyo hilo kwanza unatakiwa ulitaji, utoe tena shahada. La mwisho, unaposema kuwa Bwana Mungu nani mwanamke ana mahusiano ya karibu sana na Mungu kutokana na lifestyle na tunazoishi nayo, anakuwaje na kwa nini
sio lifestyle bana, na usichanganye vitu bana. Reality, sema reality, sio lifestyle.
Si ndio lifestyle ndio reality tunayoishi, ndio maisha yetu tunayoishi ya kila siku. Kwa nini usiseme Mungu ana mahusiano karibu na mwanaume? Kwa sababu kama mwanaume ndo anasababisha mwanamke apitie production fulani au apitie maisha fulani, kwa nini useme mpaka umewaza kumdogosha? Maanake tayari unaiambia jamii kuwa Mungu ni kitu ambacho dhaifu. We ni mtoto wa Kiislamu. Kama Mungu kwenye Qur'ani alishasema mwanamke kuna vitu hawezi kufanya, maanake wewe umemrejesha Mungu kumdogosha na kitu kidogo. Maanake sasa unawaambia watu wasimheshimu Mungu sasa, kama Mungu amemfananisha na mwanamke, kwa hiyo Mungu ana siku zake. Kama Mungu afanya hivyo, basi Mungu atakuwa anakwenda leba, anabidi alee, anyonyeshe. Uone unamdogosha Mungu.
Sasa Mwijaku, ujue mimi kwako na wewe una akili nyingi sana, lakini leo umeniangusha sana.
Hapana, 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 hapana.
Kwanza, okay, anyway, sitaki kucheka. I have to be very serious.
Yes, ninavyo explain hichi kitu, sitaki kucheka. Sio internet yako imegoma, wanisikia vizuri?
Mimi nakusikia vizuri mno.
Sawa. Kwanza, in a normal sense, unanisikia? In a normal sense, kabla tujaenda kwenye vitabu vya dini vinavyosema, in normal sense it's shame on you. Tena wewe ndio utakiwa kama Muislamu useme astaghfirullah, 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 na useme ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kama wewe ni Muislamu, huwezi kuita mama yako alokuweka tumboni miezi 9 eti kitu kidogo. Ayu, unatumia akili, kitu kidogo
Wewe kwako unakiona kikubwa, kwa Mungu ni kidogo.
yani. Kwao ni kwa Mungu, kwako wewe, tuelewane.
Mungu kumbebesha mimba, kuingia leba, kujifungua ni kitu kidogo sana kwake hicho.
Ah, ah. Yani ninachomaanisha,
Na ndio maana Mungu bado akamwona mwanamke ni dhaifu, akamwambia wewe mwanamke utaongozwa na mwanaume, kwa sababu anajua mwanamke ana udhaifu.
Mwijaku, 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 naomba unisikilize, naomba unisikilize Mwijaku, naomba unisikilize.
Na kusikiza vizuri mno.
In a normal sense, kabla sijaenda kwenye vitabu vya dini ambavyo ndo nitakujibu jibu lako vizuri. In normal sense, wewe kama ni Muislamu uliyekamilika, inatakiwa umuombe maghfira Mwenyezi Mungu, useme nimekosea, kwa sababu huwezi kusema Mungu ni yani mtoto eti mwanamke ni kitu kidogo. Kwa nini mwanamke kitu kidogo, mwanaume kitu kikubwa? Cha kwanza. Lakini cha pili, Qurani hiyo hiyo au kitabu cha dini ulichokizungumza ambacho kimesema kwamba mwanamke ni kiongozi kwa mwanaume. Sina uhakika na aya yako ulikomalizia.
Mwanaume, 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 mwanaume ni kiongozi wa mwanamke.
Ah, sawa sawa sawa. Okay. Kitabu hicho ulichozungumza sina uhakika kama ni Qur'an kwa sababu sijui vizuri Qur'an.
Hiyo ni Qurani.
Inawezekana mwenzangu kawa anajua zaidi. Qur'an hiyo iliyosema kwamba mwanaume ni kiongozi Kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke ni dhaifu, hajui chochote.
Inatakiwa aongozwe, si ndio, na mwanaume. Lakini pia Qur'ani hiyo ndio imeweka sheria kwamba mwanaume anahalalishiwa kuwa na wanawake wanne na sio mwanamke kuwa na wanaume wawili au kuwa na wanaume watatu.
Ndio. Safi safi, umeingia kwenye mtego wangu nilokuwa nautaka.
Qur'ani hiyo hiyo, Qur'ani hiyo hiyo.
Umeingia kwenye mtego wa ngoja, umeingia kwenye mtego wangu nautaka.
Mwijaku, subiri basi. Mwijaku, this is very serious.
Vizuri, umeingia.
Yani this is very serious.
Na mimi ndo nimependa.
Usipayuke. Yani hapo unazungumza dunia, unazungumza maisha ya watu, unazungumza mentality za watu. Sasa in a very common sense, it's a very normal sense. Mimi nadhani kwamba tukienda kwenye vitabu vya dini tutaibua ghasia nyingine za watu, sababu naamini kuna watu wana elimu zaidi ya dini kutushinda. Kwa hiyo mi naomba mimi nawe tuzungumze tu as a human being, si ndio? Na share mtazamo wako na mimi nitashare mtazamo wangu pia. Aha. Lakini sasa yani huwezi kuniambia kwamba mwanaume mmoja sawa, mwanamke na udhaifu
Wake wote, lakini mwanaume mmoja anaweza akawa na akili kuwashinda wanawake wanne, yaani akawa anawaongoza wanawake wanne, yaani kwamba akili za watu wanne zikawa chini ya mwanaume mmoja. Ukitumia tu human sense, yaani ukitumia tu akili ya kawaida, sasa ni kama inakuja. Kwa hiyo ndio maana nikasema tusizungumze kwanza kwenye vitabu, kwa sababu usikute kuna watu, sio usikute, reality ilipo, kuna watu wanajua vitabu kutushinda sisi. Tulizo kwenye normal sense. Inakuwaje mwanaume ndo ahalalishiwe kwamba anaweza kuwa na wanawake wanne? Kama ulivyosema, mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Hicho kitabu unachozungumza huenda usikute kijaandikwa mwanaume ni kiongozi kwa wanawake, imeandikwa mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Lakini hawa wanawake wanne sasa tumewekewa pale, mrefu mmoja, mfupi mmoja, mwembamba mmoja, mnene mmoja. Mwanaume mmoja anawezaje kuongoza wanawake wanne? Yaani akili za watu binadamu wanne zinawezaje kuwa chini ya mwanaume mmoja? Hai make sense. Cha kwanza.
Kwako ndo it make sense. Sema kwangu hai make sense.
Kwa hiyo reality ni kwamba ukisema kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, mi nadhani hata swala la wanaume kubadilika, kujibadili kutaka kuwa wanawake kwa namna moja ama nyingine, my opinion, kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona ni kwamba nadhani ni laana. Sisi wanaume tumepigwa laana ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajiaminisha na kujimilikisha, na ndiyo maana utakuta kuna mtoto anazaliwa mwanaume lakini ana homoni za kike. Sio kwamba anataka, kuna watu wanaokuwa mashoga kwa tamaa, tunawajua kwamba bwana huyu alikuwa ni mwanaume vizuri tu, lakini bwana sasa hivi ameharibikiwa. Umeona bwana ameharibikiwa tamaa zake, na tamaa za maisha tunawajua.
Kwa tamaa ya maisha.
Lakini kuna mwingine mtoto anazaliwa, mtoto wa kiume anazaliwa tu automatically ana homoni za kike, ni mwanaume ana homoni za kike. Ni laana hiyo, kwa sababu wanaume tunajimilikisha sana, tunajiona kwamba sisi ndio kila kitu na tunahisi kwamba mwanamke is a second human being, is a second human being. Mwanamke si chochote, is just second human being. Hizo ni laana za kuta. Kuniambia kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, sikutegemea eti sikutegemea kwa mtu kama wewe Mheshimiwa Mwijaku ambaye unaishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini mwanamke sio kiongozi? Unajua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Mimi nimefuata Qur'an, ndio maana nakwambia, sijakwambia kiongozi arrijali hawezi.
achilia mbali Qur'an.
Ndio maana mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, mwanamke lazima.
Kwa mwanaume ni kiongozi wa mwanamke.
Ndio maana huyo
Swali langu swali langu swali swali langu no.
ulosema wewe, huyo ulosema nakuja hapo, huyo ulosema wewe ni kiongozi kwa sababu tayari ana mwanamume, ana mume ambaye anamuongoza, na ndio maana huku tunakuja kupata impact nzuri.
Uko vizuri sana kabisa, uko vizuri, uko sahihi sana, uko vizuri sahihi.
Sijui unanielewa?
Kwa hiyo yeye ni kiongozi kwa mwanaume wake au kiongozi kwetu sisi wote?
Ndio maana nishike nielewe vizuri. Arrijalu, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Ukimwona mwanamke anafanya vizuri, ana perform vizuri, jua mwanaume aliokuwa naye ameplay part yake vizuri. Kwa hiyo hata mheshimiwa kiongozi wetu unayemsema wewe anafanya vizuri katika sisi jamii yetu, nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ndani yuko mwanaume anayemuongoza. Kama pasingo Na mwanaume wa kumwongoza, hata ya matunda unayoona tunaishi kwa amani tusingeyapata. Ndio maana huwezi kuepuka kusema arrijalu kawamula na nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Mwanamke yote unayemwona anafanya vizuri, anafanya nini, jua mwanaume wake kiongozi wake amemsimamisha katika njia nzuri. Ndio maana unamwona wow, bwana mwanamke huyu anafanya shughuli. No, hawezi yeye, ni mwanaume wake ambaye yuko ndani ya nyumba amesimama kama kiongozi. Nyinyi huku mnakula matunda.
Okay. Kwa hiyo anamfundisha jinsi ya kuiongoza nchi.
Kila kitu anakufundisha
Samahani kidogo hapa, kuna simu iko naita. Nakumiss kidogo hapa. He, unasema?
Kwa hiyo kila kitu, ndio maana Qur'ani haijaacha kitu. Arrijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Hawezi kuwa ndani ya nyumba mwanamke ana sauti, mwanaume ana sauti. Kwa ili mwanamke afanye vizuri, lazima apate uongozi mzuri kutoka kwa mwanaume wake. Kwa anapopata uongozi mzuri kutoka kwa mwanaume wake, mashallah, basi huku mtaona performance impact nzuri kwenye jamii inayotuzunguruka, kwenye kijiji, kwenye mtaa. Ushakaa zamani unasikia, ah, jamani mama hii, jamani ile nyumba ile mama analea watoto wake vizuri. Sio yeye, kwa sababu ndani kuna mwanaume. Mwanaume ana provide, mwanamke anampa amani, mwanaume anampa, ana provide, mwanaume anampa amani ya moyo, mwanamke anampa ghilla nafsi.
Nadhani bana oh, okay, ah, Mwijaku, Mwijaku.
Waarabu wanasema ghilla nafsi, amani ya moyo. Wewe ukiwa ukiwa una amani ya moyo uimbaji wewe,
Yaani mimi siwezi kuweza. Mwijaku, Mwijaku, nisikilize, Mwijaku, nisikilize. Usiingize vitu sensitive na utani. Alafu hii mada, nisikilize basi, kwani hutaki kusikiliza?
sio utani.
Sasa unataka kuongea tu wewe.
Mimi nimesema ghilla ni amani, ghilla nafsi.
Sikilize basi, sawa, nishakuelewa. Nachotaka ni kwamba hichi kitu tunachokizungumza is very sensitive. Tuzungumze kwa break, hata watu wanaposikiliza waelewe.
Ndio.
Tusizungumze kama mnada, hatuwezi kupatana, hatuwezi ku make sense. On top of that, sidhani kama tuna right ya kuzungumzia viongozi au kuzungumzia watu
Nyadhifa za juu katika nchi. Sidhani kama tunaruhusiwa au haturuhusiwi, sina uhakika kwenye hilo, na mimi ni release kwako ni kama mfano tu ujue kabisa kwamba okay, mwanamke binadamu yoyote akiaminiwa anaweza kufanya kitu chochote, anaweza kushika nyadhifa yoyote, anaweza kuwa mtu yoyote, binadamu yoyote. Kwa hiyo we swala la kusema bwana, swala la kusema kwamba
Swala kusema kwamba bila mwanaume mwanamke hawezi kufanya chochote, hiyo nalikataa, nalipinga, naliweka pembeni na sitaki tuende deep to that kwa sababu inawezekana hatuna permission ya kuzungumza hayo mambo, si ndio? Lakini in normal sense unachokizungumza, mi nadhani in a normal sense, tukiachilia mbali Quran, tukiachilia mbali Bible, in a normal sense mi nadhani unachokizungumza ni common mentality na ambazo ndo tumekuwa nazo na tukiwa tukiaminishwa hivyo
kwamba mwanaume is the first priority, then mwanamke second priority. Ila mimi nachoamini kila mwanadamu yeyote anaweza kufanya kitu chochote
na anaweza kufanya chochote, anaweza kushika nyadhifa yoyote, haijalishi kwamba ni jinsia gani, awe mwanaume awe mwanamke, si ndio? Swala la kusema bwana mwanamke hawezi kufanya chochote bila mwanaume, sidhani kama lina make sense. Utakuja baadaye unagundua kwamba basi kumbe hata mwanaume hawezi kufanya chochote bila mwanamke in a normal sense. Na according na kuna kuunganisha hicho, umesema mwenyewe, umetoka kusema kwamba wewe ukiwa umevurugwa huimbagi wewe, kwa hiyo it means unagundua kabisa kumbe basi
Hata mimi nategemea
Mwijaku, internet yako inakatakata bana.
Ah, kuna mtu alikuwa anapiga simu nimekata tayari.
Okay, sasa nakusikia vizuri.
Hapo unanisikia vizuri?
Sasa ku close hii mada sasa. Ku close hii mada. Nasimama na msimamo wangu ule ule wa kwamba kwa asilimia kubwa pengine siwezi nika include 100% kwa sababu Mwenyezi Mungu hafananishwi wala hafanani, Lakini kwa asilimia kubwa kutokana na maumbile yetu jinsi ilivyoumbwa na ukizingatia upatikanaji wa mwanadamu yeyote, kwa asilimia kubwa mama ndiye mwenye mchango mkubwa wa kumfanya binadamu kukamilika.
Ehe.
Kabla hujazungumza chochote, fikiria tu, mwangalie kwanza, angalia sura ya mamako mzazi kwanza kabla hujasema chochote, alafu fikirie kwamba je, jukumu la kufanya wewe uzaliwe alikuwepo nalo yeye au alikuwepo nalo baba yako? Sawa, alimpatia mchango na tunaheshimu hivyo, kwa sababu bila baba pasingepatikana mimba. Bila baba, baba anatia mimba, mama anazaa mtoto. Unatakiwa uelewe hivyo, baba anatia mimba, mama anazaa mtoto, ni vitu viwili tofauti. Mimba inaweza ikawa binadamu au isiwe binadamu, ni maamuzi ya mama. Kwa hiyo ina maana kwa mantiki hiyo it means kwamba kama Mungu sio mwanamke, basi kuna siri nzito ambayo inamfanya mwanamke aonekane special between yeye na Mungu, na ndio maana nakwambia basi tukubaliane kwamba mwanamke ni binadamu na nusu, sio tu binadamu wa kawaida. So usijilinganishe na mwanadamu. Sijapata hoja yoyote ya msingi ambayo imenifanya mimi nitengue kauli yangu niliyosema. Hujanipa hoja yoyote ya msingi. Vitu vyote ulivyozungumza havi make sense na havileti maana yoyote ambayo itanifanya mimi nione nikuelewe.
Sema wewe hujaamua, wewe hujaamua.
Kabla hujasema kwamba okay, listen, kabla hujasema oh, mwanaume kiongozi, geuka hapo. No, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma pale reception hapo, rudi nyuma hapo, rudi nyuma pale, rudi nyuma pale reception,
Ehe, ehe,
rudi reception pale, rudi nyuma.
ndio narudi hapo, ndio narudi.
Rudi, bado hujarudi.
Nimerudi hapa.
Niko serious.
Eh, nimerudi.
Geuza simu, geuza upande wa kulia. Au nyuma kwako, geuka kushoto kwako, nyuma kulia, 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 kulia kwako.
Kulia.
Angalia ukutani.
Eh, picha ya rais
Ah, unajua anaitwa nani? Ah, sema sio, umesema sio kiongozi wewe.
Mama Samia na huyu Na huyu
Huyu anaitwa Julius Kambarage Nyerere, ni kiongozi wote pia, na wote wana status ya urais.
rais wa kwanza Eh, mimi mimi nikwambie tu
Lakini wote wana status ya urais.
hoja yako, hoja zako ni za kufikirika ambazo zitakutoa kwenye